Yes, EDOKU Kumwembe mchambuzi wa soka huyu amekuwa akichambua soka lakini pia pamoja na michezo mingine. Hapa ametuwekea picha kwenye ukurasa wake wa Instagram inaonyesha mwamuzi katika masumbwi, katika akiwa ulingoni akiwa amenyanyua mikono kuashiria kwamba pambano limemalizika. Na ukiona ishara hii ya mwamuzi akionyesha ishara hii, hujua kabisa tayari yule mpinzani ama mmoja kati ya bondia kati ya wale wawili ambao wanatifuana pale ulingoni tayari ameshasalimu amri, ni kwamba hawezi kuendelea na pambano. Hii imekuja baada ya Spika Job Ndugai yeye mwenyewe pia kupitia kurasa za bunge na kuonesha kwamba taarifa kwa vyombo vya habari kwamba tayari ameshaachia ngazi, na hiki kinadhihirisha kweli jamaa ametumia ukomavu kabisa wa kuachia ili kupisha mchakato mwingine. EDOKU Kumwembe mtaalamu wa michezo, lakini pia huko ametuonesha kwamba namna gani ambavyo anaweza akatumia sanaa kubwa kabisa kuhakikisha anafikisha ujumbe kwa hadhira. Hapa ameandika maneno haya hapa, ameandika kwamba da, ngoma imekwisha huko Dodoma, Maza kashinda. Hapa amempa ushindi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kile ambacho yeye kwa mujibu wa EDOKU Kumwembe amekionyesha katika hii picha ambayo unaitazama sasa hivi hapa ya huyu mwamuzi, akionyesha kwamba tayari bwana bondia tayari ameshalala chali, amekubali yaishe, hawezi kuendelea tena na pambano, dunia inaendelea kama kawaida. Kwa hivyo EDOKU Kumwembe kampa mama ushindi wa kishindo. So tayari huko vita Dodoma imeshamalizika, mama akapata ushindi. Kwa hiyo sasa mchakato unaendelea. Mama alisikitishwa sana kwa mujibu wake kwamba na ile kile ambacho kisema kwamba mtu ambaye ulimwamini, lakini leo hii hapa anakuja kupinga masuala mbalimbali pia ya nini, masuala ya fedha. Kwa hiyo bwana Ndugai jambo lake ndo limeishia hapo, amekubali yaishe. Ndio hivyo bwana, kila mmoja anataka keki ya taifa, kila mmoja pia anataka kuonesha uwezo wake kwenye spika, lakini kwa nafasi yake watu wengi wamepokea hii taarifa na amesema kabisa anashukuru kwa kulitumikia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. EDOKU Kumwembe ametuacha hivyo.